Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tutaangazia faida za maparachichi. Parachichi ni aina ya kipekee ya tunda. Matunda mengi kwa asili ni wanga, lakini parachichi limejaa mafuta yenye manufaa makubwa kiafya. Parachichi ni aina ya kipekee ya tunda. Matunda mengi kwa asili ni wanga, lakini parachichi limejaa matunda yenye manufaa makubwa kiafya. Tafiti mbalimbali zilizofanyika zimebaini kuwa tunda la parachichi limesheheni manufaa makubwa katika afya ya mwanadamu. Ikiwa unapenda kuwa na afya bora kwa kula tunda la parachichi, basi karibu ni kushirikishe faida 20 za kula tunda la parachichi. Parachichi limejaa virutubisho mbalimbali. Parachichi ni tunda la pekee ambalo limebeba virutubisho mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa ajili ya miili yetu. Baadhi ya virutubisho vinavyopatikana kwenye parachichi ni kalori 240, 184 inatokana na mafuta, miligramu 11 za sodium, gramu 13 za wanga, gramu 10 za nyuzinyuzi za lishe, gramu 1 tu ya sukari, vitamini K asilimia 26, vitamini C asilimia 17, potassium asilimia 14, vitamini B5 asilimia 14, vitamini B6 asilimia 13, asidi ya folate asilimia 20, vitamini E asilimia 10. Virutubisho vyote hivi ni muhimu kwa ajili ya mwili kujijenga na kujilinda dhidi ya magonjwa. Faida ya pili, lina virutubisho vitokanavyo na mimea. Pamoja na parachichi kuwa na virutubisho vingine mbalimbali, bado parachichi lina virutubisho muhimu tunavyohitaji kutoka kwenye mimea. Virutubisho hivyo ni pamoja na carotenoids inapatikana kutoka kwenye parachichi. Ina manufaa makubwa kwa ajili ya miili yetu katika kulinda macho dhidi ya matatizo mbalimbali yakiwemo yale yatokanayo na umri. Parthenones A na B, hii huzuia uvimbe na saratani mwilini. D-manoheptulose, hii ni aina ya sukari inayopatikana kwenye parachichi na inaaminika kusaidia kutawala kiwango cha sukari mwilini. Faida ya tatu ya parachichi, husaidia kupunguza uzito. Swala la kupunguza uzito linaathiriwa sana na mfumo mzima wa lishe. Hivyo kula vyakula ambavyo vinawezesha mchakato wa metaboli kwenda vyema kutuwezesha kupunguza uzito kwa muda mfupi. Parachichi ni tunda zuri ambalo huwezesha mchakato wa metaboli kwenda vizuri mwilini. Faida ya nne, parachichi lina fatty acid. Fatty acid ni asidi tokanayo na mafuta ya parachichi ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya shughuli mbalimbali katika miili yetu. Fatty acid inahitajika katika uzalishaji wa homoni, ukuaji wa seli pamoja na ufyonzwaji wa virutubisho. Faida ya tano, hupunguza lehemu mbaya, yaani kolesterol. Mafuta ya lehemu ni hatari ikiwa kiwango chake kitakuwa kingi mwilini. Mafuta haya husababisha matatizo mbalimbali, hasa maradhi ya moyo. Matunda ya parachichi hayana lehemu mbaya inayoweza kuathiri afya yako. Utafiti unaonyesha kuwa watu wanaokula parachichi kiwango chao cha lehemu mwilini ni tofauti na wale wasiokula kabisa. Faida ya sita ni kukabili maradhi ya kisukari. Parachichi ni tunda ambalo kiwango chake cha sukari hakina athari kwenye mwili. Hivyo utumiaji wa parachichi utatuwezesha kuweka kiwango cha sukari mwilini kuwa katika hali nzuri ya wastani. Faida ya saba ya parachichi, hulinda afya ya moyo. Madini ya potassium inapatikana kwenye tunda la parachichi kwa zaidi ya asilimia 14 ni muhimu sana katika utendaji kazi wa misuli ya moyo. Faida ya nane, huzuia uvimbe. Asidi ya oleic inapatikana kwenye parachichi, imebainishwa na wataalamu kuwa husaidia kwa kiasi kikubwa kuzuia uvimbe mwilini. Faida ya tisa, hulinda afya ya macho. Kemikali ya lutein na zeaxanthin ni muhimu sana kwa ajili ya kulinda na kuimarisha afya ya macho. Ikumbukwe kuwa parachichi ni tunda lenye kiasi kikubwa cha lutein ambayo pia hulinda macho dhidi ya matatizo mbalimbali yatokanayo na umri. Soma pia aina 9 za vyakula vitakavyoboresha uwezo wako wa kuona. Faida ya 10, parachichi lina potassium nyingi kuliko ndizi. Watu wengi wanapenda ndizi kwa kuwa ni chanzo kimojawapo cha madini ya potassium, lakini hawafahamu kuwa ndizi ina potassium 10% na parachichi lina asilimia 14. Hivyo parachichi ni bora zaidi. Potassium ni muhimu katika miili yetu, kwani hutuwezesha kutawala kiwango cha sodium katika miili yetu na kutuepusha na madhara yatokanayo na madini haya ya sodium. Faida namba 11, huboresha afya ya nywele na ngozi. Naamini umewahi kusikia kuwa parachichi hutumika kutengenezea mafuta ya nywele na ya ngozi. Hii ni kutokana na kusheheni vitamini E ambayo ni muhimu kwa ajili ya afya ya nywele na ngozi zetu. Hivyo badala ya kununua mafuta ya gharama kubwa ili kupata vitamini E kwa ajili ya ngozi na nywele zako, basi kula tunda la parachichi. Faida namba 12, huzuia saratani. Tafiti zilizofanyika zimebainisha kuwa kula matunda ya parachichi kunasaidia kupunguza kasi ya ukuaji wa seli za saratani ya tezi dume. Hata hivyo, utafiti juu ya swala hili sio nyingi sana, lakini bado unaweza kula parachichi na kupata faida nyingine kemkem. Faida namba 13, huimarisha mifupa. Kutokana na parachichi kuwa na vitamini K pamoja na madini ya kopa kuwa na folate ambavyo ni muhimu kwa ajili ya mifupa, tunda hili linakuwa na nafasi kubwa katika kuimarisha mifupa. Faida namba 14, huboresha mmeng'enyo wa chakula. Vyakula vyenye nyuzinyuzi ni muhimu sana kwa ajili ya kufanya mmeng'enyo wa chakula uende vizuri. Parachichi ni tunda lenye nyuzinyuzi kwa karibu asilimia 13 ambazo ni sawa na kiwango cha asilimia 54 unachotakiwa kula. Je, bado huoni umuhimu wa tunda hili? Anza kula ili uboreshe mmeng'enyo wako wa chakula sasa. Faida namba 15 ni muhimu kwa wajawazito. Kuwepo kwa kiasi kikubwa cha folate, potassium, vitamini C na B6 ambazo ni muhimu kwa ajili ya afya na ukuaji wa mtoto kunalifanya tunda la parachichi kuwa na umuhimu mkubwa kwa wajawazito. Hivyo inashauriwa wanawake wajawazito wazingatie ulaji wa matunda, hasa tunda la parachichi. Faida namba 16, huimarisha kinga ya mwili. Kinga ya mwili hutegemea vitamini B, C na E ili kujiimarisha na kujijenga. Hivyo ulaji wa parachichi utaimarisha kinga ya mwili wako, kwani parachichi limesheheni vitamini B, C na E. Faida namba 17, huboresha afya ya ubongo. Madini ya kopa yanapatikana kwenye parachichi kwa zaidi ya asilimia 19. Yana nafasi kubwa sana katika kuufanya ubongo ufanye kazi vyema. Hivyo basi, ukitaka kuweka afya ya ubongo wako katika hali nzuri na kuweza kufikiri vyema, basi kula tunda la parachichi mara kwa mara. Faida namba 18, huboresha ufyonzwaji wa virutubisho. Baadhi ya virutubisho hufyonzwa kunapokuwa na mafuta, yaani fat soluble. Virutubisho hivyo ni kama vile vitamin A, E, D na K. Kula parachichi kutawezesha virutubisho hivi kufyonzwa vyema mwilini. Faida namba 19, hukuweka katika hali nzuri, na maanisha mudi. Baadhi ya tafiti zimeeleza kuwa watu wenye msongo wa mawazo wana upungufu mkubwa wa madini ya potassium. Kwa kuwa parachichi ni chanzo kikubwa cha madini ya potassium, basi tunda hili linaweza kusaidia sana kukuweka katika hali nzuri. Faida namba 20, huongeza nguvu za mwili. Miili yetu inategemea sana wanga, protini na mafuta ili kupata nguvu. Ni wazi kuwa kwa sasa unafahamu kuwa tunda la parachichi ni chanzo kikubwa cha virutubisho hivi vitatu. Hivyo kuongeza parachichi katika mlo wako kutakuwezesha kuongezea mwili wako nguvu zaidi. Neno la mwisho, naamini sasa hutopuuza tena tunda la parachichi, kwani umefahamu faida tele za tunda hili. Parachichi ni tunda linalopatikana kwa urahisi bila gharama kubwa ikilinganishwa na matunda mengine kama vile tofaa, yani apple. Fanya matunda kuwa sehemu ya mlo wako sasa, hasa tunda la parachichi, ili uwe na afya njema. Je, wewe huwa unakula parachichi kwa kiasi gani? Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.